Sana mimi. Amenitoa mbali sana. Amenitoa mbali sana mimi. Amenitoa mbali sana. Amenitoa kwenye dhambi kaniweka katika pendo lake. Amenitoa kwenye dhambi kaniweka katika pendo lake.
Si kwa fedha wala dhahabu mimi nimeupata wokovu, bali ni kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika msalabani, imeosha dhambi zangu. Yeye amenifanya kuwa huru, si kwa fedha wala dhahabu mimi nimeupata wokovu, bali ni kwa damu ya mwana-kondoo iliyomwagika msalabani, imenifanya kuwa huru. Yeye amesafisha dhambi zangu. Baba, niko huru kwa damu ya mwana-kondoo. Yeah. Kwa akili zangu nisingeweza, kwa cheo changu mimi nisingeweza, kwa kazi zangu nisingeweza, kwa usomi wangu nisingeweza, kwa nguvu zangu mimi nisingeweza, kwa cheo changu mimi nisingeweza, kwa kazi yangu nisingeweza, kwa fedha yangu mimi nisingeweza.
Amenitoa mbali sana mimi. Amenitoa mbali sana. Amenitoa kwenye giza la dhambi. Amenitoa mbali sana. Amenitoa kwenye dhambi kaniweka katika pendo lake. Amenitoa kwenye dhambi kaniweka katika pendo lake. Pendo lake. Pendo lake.
Ashukuriwe Mwokozi, ashukuriwe Mwokozi, kweli amenitendea, kweli amenitendea, amenitoa kwenye mateso, amenitoa kwenye shida. Ashukuriwe Mwokozi Yesu, oh, ashukuriwe Mwokozi, oh, haleluya. Mwokozi ashukuriwe Mwokozi, Mwokozi ashukuriwe Mwokozi, Mwokozi ashukuriwe Mwokozi, yelelelele, Mwokozi ashukuriwe Mwokozi, yelelelele, Mwokozi ashukuriwe Mwokozi, ashukuriwe Mwokozi, ashukuriwe Mwokozi.
Asante.
Mungu awabariki nyote kwa kushiriki katika kuhakikisha ibada hii inafanyika kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi pia kumwona MC wa Shawasha akiimba leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tutakuwa na somo kwa dakika chache, lakini Mungu ataenda kukuhudumia na litaenda kutusaidia. Kichwa cha somo nimekipa kichwa kinachosema nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona tuna mfululizo wa masomo yanayohusika na nguvu, na ukiona hivyo ujue Mungu anatamani kuona tukisogea hatua nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeipa kichwa kinachosema nguvu ya kushinda.
Sasa tunashinda kwenye nini? Tunashinda kwenye kila eneo la maisha yetu, kwenye kila eneo unaloona linakuhusu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anaandika anasema ya kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na kilichozaliwa na Mungu ni kitu gani? Ni kile ambacho kinamwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu. Kuna mtu kati yetu ambaye hamwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu? Sote tunaamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na ndio maana tunakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa kuwa tunaamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, inamaanisha ndani yetu sisi tayari tunayo nguvu by nature ambayo inatuwezesha kushinda kila aina ya nguvu zingine ambazo ziko katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko nguvu nyingi za adui ambazo zinashindana na sisi katika ulimwengu huu, lakini natamani katika siku ya leo utambue ya kuwa neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tuliozaliwa na Mungu tunayo nguvu ya kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaposema kila, inamaanisha kuanzia mtoto aliyezaliwa awe ana umri mdogo kwa namna gani, akishasema ya kuwa ninaamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, tayari ndani yake iko nguvu ya kuushinda ulimwengu. Sasa hapa hatuzungumzi kwa habari ya position ya mtu, kwa maana ya kwamba cheo alicho nacho, status alionayo, muda alionao katika wokovu, kwamba nimeokoka kwa miaka 90, kwa hiyo ninayo nguvu nyingi sana ya kuweza kushinda ulimwengu. Nimeokoka kwa siku 2, kwa hiyo ninayo nguvu ndogo sana ya kushinda ulimwengu. Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Yohana, maandiko matakatifu yanasema kila kilichozaliwa na Mungu kinayo nguvu ya kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nguvu gani ambazo zinatuzonga au zinazoshindana na sisi? Ziko nguvu za asili zinazoutawala ulimwengu. Na ndiyo maana Yohana anafunua hapa, anasema kila kilichozaliwa na Mungu tayari kinayo nguvu ya kuushinda ulimwengu. Inamaanisha kuna namna ambavyo ulimwengu unashindana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo ulimwengu au dunia inashindana na wanadamu. Inashindana nao kwa namna gani? Inashindana nao wasiwe vile wanavyotakiwa kuwa. Kumbuka Jumapili tukajifunza tukasema ya kuwa kuna uhuru wa bendera, na tukasema ya kuwa watu wengi wanaoishi duniani wamepewa uhuru wa bendera na wakadanganywa na shetani ya kuwa tayari wako huru, lakini ukweli ni kwamba hawana uhuru ulio kamili. Kwa nini hawana uhuru ulio kamili? Kwa sababu kuna nguvu za ulimwengu ambazo zinashindana nao na zimekwisha kuwashinda tayari, lakini zinawafariji kana kwamba wako pamoja. Hapo zamani wakati tunaanza kazi kwenye ile ofisi ya kwangu, tulikuwa na kiongozi mmoja hapa Dodoma, sitaki kusema position yake. Kila tulipokuwa tukienda na ajenda yetu ya namna ambavyo tunataka kwenda, alikuwa anatuambia tuko pamoja, tuko pamoja, anakutia moyo sana. Alafu anakupa na ahadi kabisa, hebu njoo tarehe fulani tutafanya 1 2 3. Ukienda ile tarehe anakuambia tena tuko pamoja, tuko pamoja.
Njoo tena tarehe fulani, unaenda mpaka baada ya hapo tukambatiza jina, tukasema vipi, unaenda kwa mzee wa Tuko Pamoja? Sema yule mzinguaji bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo ulimwengu unavyowafanya wanadamu. Unawaambia tuko pamoja, tuko pamoja. Katika haya majuto unayopitia, katika hiki kilio ulichonacho, katika haya magonjwa ulionayo, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Na siku zinazidi kwenda na mtu anajiona ya kwamba niko pamoja na ulimwengu. Lakini maandiko yanajifunua katika kitabu cha Yohana ya kwamba kumbe ulimwengu kwa asili yake jinsi ulivyo unashindana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ili mtu aweze kuushinda ulimwengu, hana namna yoyote ile isipokuwa huyu mtu awe amezaliwa na Mungu. Ili uweze kuushinda ulimwengu huwezi ukatumia namna nyingine yoyote mpaka uwe umezaliwa na Mungu. Na unazaliwaje na Mungu? Maandiko yanasema ya kwamba uwe unamwamini Yesu ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ningekuwa mimi ni Yesu wa kipindi kile, ningeanza kushindana na Mafarisayo kwenye baadhi ya maeneo ya kwamba kumbe mtu tu akimwamini Yesu ya kuwa ni mwana wa Mungu tayari anayo tiketi ya kushinda ulimwengu. Na Mafarisayo wangeanza kuweka condition ya kwamba hapana, unatakiwa angalau uwe ni shemas, unatakiwa uwe ni choir master, uwe ni mtu fulani mwenye nafasi fulani. Lakini maandiko yanatufunua hapa, yanasemaje? Yanasema kila anayemwamini Yesu Kristo ndani yake anayo nguvu ya kuushinda ulimwengu. Na hii ndio message yangu ya siku ya leo, ya kwamba iko nguvu ndani yetu inayotusaidia kuweza kuushinda ulimwengu. Sasa swali linakuja, kwa nini hatuushindi ulimwengu? Bwana Yesu atusaidie sana. Moja ya thamani kubwa ambayo Yesu Kristo au Mungu anatamani tuijue, thamani ya kumwamini Yesu Kristo katika maisha yetu. Tunaposema ya kuwa tunamwamini huyu Yesu Kristo, thamani kubwa ambayo Mungu ametuwekea ya kwamba anatupa thamani ya kushinda kila changamoto ambayo tunakabiliana nayo katika uso wa nchi. Sasa thamani hii tusipoifahamu, maandiko yanasema utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Usipoijua thamani hii ya wokovu ya kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako, utaendelea kutembea chini ya ule uhuru wa bendera. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na huku ndiko kushinda ulimwengu. Kila kilichozaliwa na Mungu kimekwisha kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tunakuwa tukishindwa kwenye baadhi ya mambo? Petro anamuuliza Yesu Kristo. Baada ya Yesu Kristo kuzungumza kwa habari ya jinsi gani ilivyo ngumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, Petro akasikiliza ule ujumbe, alafu akawaza moyoni mwake akasema, hivi mimi nimeacha kule boti zangu za uvuvi wa samaki, nimemfuata huyu Yesu Kristo, alafu leo hii anazungumza maneno ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutafakarishe hapa kidogo. Unajua wote waliomfuata Yesu Kristo walikuwa wana maslahi yao binafsi tofauti na yale ambayo Yesu alikuwa akiyataka kwao. Kwa hiyo walipoenda kwa Yesu walienda wakiwa na matarajio yao. Petro alipoona ya kwamba Yesu Kristo akamwambia shusha nyavu hapa utapata samaki. Aliposhusha nyavu akapata samaki, akasema hili ndio dili la kwenda nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yake Petro wakati anaanza safari ya kumfuata Yesu alitegemea kuona miujiza ya kiuchumi ikitokea katika maisha yake. Alitegemea kuona ya kwamba kazi yake ya uvuvi inakuwa ni nyepesi. Petro alipoambiwa na Yesu ya kwamba twende unifuate, akasema hii ndio dili nilikuwa nikitafuta, hii ndio connection yenyewe niliyokuwa nikiitafuta hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Petro akawaza akasema, nilizoea kuvua samaki wakati wa usiku wa baridi, lakini huyu jamaa amekuja, tumevua samaki wakati wa mchana jua kali. Huyu nikiambatana naye nina uhakika naenda kutoboa kwenye maisha. Mtu mmoja anaitwa Mathayo, alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa akifanya kazi kwenye mamlaka ya mapato. Kama leo hii kwetu Tanzania tungesema anafanya kazi TRA. Sijawahi kumuona mfanyakazi wa TRA mwenye njaa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipofika kwa Mathayo akamwambia nifuate. Mathayo akafikiria akasema, huyu jamaa kwa mikate mitano aliweza kulisha watu zaidi ya 3,000. Huyu jamaa huyu nikiambatana naye hivi virusho vidogo vidogo nitaachana navyo, nitakuwa na uwezo wa kupata fedha zaidi ya hizi ninazozipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwanafunzi wake mmoja alikuwa anaitwa Simon Zelote. Huyo alikuwa ni mwanasiasa nguli katika nyakati ile, na alikuwa na shauku ya kupindua utawala wa Roma. Yesu alipomfuata akamwambia nifuate. Alipomtazama Yesu akasema, huyu jamaa ninavyomuona huko anakoenda, atakuja achukue ufalme katika hii Uyahudi, atakuja achukue ufalme wa Israeli. Akichukua ufalme, mimi nitakuwa waziri mkuu, mimi nitakuwa ni makamu wa rais. Kwa jinsi ambavyo nimekaa na kutafakari na kujiona nilivyo na shauku na siasa, najua nitakaa kwenye nafasi iliyo nzuri kwenye ufalme wake. Simon Zelote akamfuata Yesu. Imefika sehemu Yesu anawaambia ya kwamba ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ni afadhali mchanganuo, ni afadhali changamoto ya ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hasa ngamia jamani, sio ngamia huyu tunayemjua mnyama, sawa eh? Na lile tundu la sindano lile sio hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumza kwa habari ya ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ni lugha ya picha ambayo Yesu alikuwa akiitumia. Anatamani kuonyesha ugumu uliopo, namna gani ambavyo mtu akibeba mizigo iliyo mingi, akiwa na expectation nyingi ambazo hazina matamanio ya kimungu, anavyoweza kushindwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Petro aliposikiliza ile verse akamuuliza Yesu ya kwamba sasa sisi tumeacha vitu vyote, tumekufuata wewe, tulitegemea kuwa tutaenda kufanikiwa, na sasa unatuambia matajiri hawataingia mbinguni. Sasa tunakufuata wewe, tunapata kitu gani? Ndani ya moyo wa Petro na watu wengine waliokuwa nao, yamkini walitaka kugairi kumfuata Yesu, wakaona hii biashara hailipi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbuka na kufundisha kwa habari ya nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatushindi wakati tumeshaambiwa tayari tumeshamwamini Mungu? Kwa hiyo tunayo nguvu ya kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipojiuliza lile swali, na namshukuru na mfurahia sana Petro, alikuwa sio mnafiki, hataki kuzuga. Anamwambia kabisa Yesu, mimi mategemeo yangu hayakuwa ya kwamba nije nikufuate wewe niwe choka mbaya. Nilitegemea nikikufuata wewe Yesu Kristo, ninaenda kushinda changamoto ya umaskini, ninaenda kufanikiwa na kuwa tajiri kama walivyo wengine. Alafu leo unaniambia ya kwamba ni vigumu tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hii biashara mimi binafsi siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanasemaje pale? Yesu Kristo akawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, sababu ukisoma pale Petro anamwambia, anasema tumeacha mashamba, tumeacha mali zetu, tumeacha wake zetu, tumeacha kila kitu. Sasa sikiliza nikwambie, mtu ambaye ana shauku ya kupata kitu fulani kwenye maisha yake yuko tayari kupoteza kila kitu ili akipata kile kitu anachokitafuta. Ndicho ambacho Petro alikuwa akimwonyesha Yesu ya kwamba nimejidhabihu, nimemwacha mpaka mke wangu. Kwani hujaona watu wanatoa kafara ya wake zao, watoto wao, ndugu zao ili wapate utajiri? Yesu, Petro hapa ndicho anachokifunua. Anamwambia Yesu, usifanye mchezo, mimi kukufuata wewe na kuacha hivi vitu. Nimekubali kutoa kafara ya kumwacha mke wangu, ya kuacha mitumbu yangu, ya kuacha kila kitu nikufuate wewe. Alafu unaniambia ya kuwa tajiri hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akamwambia, ninyi mlioacha vyote mkanifuata mimi, mtapata mara mia. Sasa hii mara mia pale ukisoma haijaandika mara mia kwenye nini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifuatilia utaona unapata mara 100 kwenye vile alivyovitaja pale juu ambavyo Petro alimwambia Yesu ya kuwa tumeviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamwambia Yesu, nimemwacha mke wangu, nimewaacha watoto wangu, nimejitoa dhabihu, nimekufuata wewe, unaniambia nitapata nini? Yesu anamwambia kila ulichokiacha utakipata mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa habari ya nguvu ya kushinda. Nguvu ya kushinda. Unashinda nini? Unashinda kila aina ya nguvu ambayo ingeweza kukuzuia kupata kile kitu ambacho umetamani kukipata. Yesu anamwambia Petro, ninakuhakikishia Petro ya kwamba iko nguvu ya Mungu itakayokusaidia wewe kupata vyote ulivyoviacha, tena kwa kipimo cha mara 100. Mara 100 ilikuwa inaonyesha ni utimilifu, inaonyesha hali ya utoshelevu ya kwamba nitakutosheleza kwenye kila ulichokiacha na kunifuata mimi. Sasa sikwambii uende ukamwache mume wako, sikwambii uende ukamwache mke wako, sikwambii ukawache watoto wako. Ukija mahali hapa tutakuchapa fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka nikuonyeshe hapa ya kwamba ili uweze kupata nguvu ya kupata kila unachokihitaji, pamoja na kwamba hapa maandiko yamejifunua, yanasema ya kwamba yeyote anayemwamini Yesu Kristo ya kuwa ni mwana wa Mungu atakuwa na nguvu ya kuushinda ulimwengu. Kunao wajibu wa ndani ya moyo wako kuamua kuviachilia vyote kwa Mungu. Unaviachiliaje kwa Mungu? Unavipeleka kwa Mungu na kuvidhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anamwambia Petro, chochote ulichokiacha uwe una uhakika utakipata mara 100 hapa duniani na kisha uzima wa milele. Umeacha nini kwa ajili ya Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, huwezi ukaacha kitu kama huna imani na yule ambaye unamfuata. Ngoja nitolee kaka mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitolee kaka mfano. Wadada kasiwakwaze, sawa eh? Wadada kasiwakwaze. Nitolee kaka mfano. Unaweza ukawa na mpenzi wako kachoka choka yani, sawa eh? Kachoka choka yani, afu mwenyewe ndo ka fall in love kweli kweli. Alafu na wewe mwenyewe unamkubali kweli kweli. Alafu unakuja unakutana na PDG mmoja ana mawe ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwake pesa sio tatizo. Sio tatizo kwake pesa. Kinachomfanya huyu binti amwache huyu choka mbaya aende kwa huyu mtu, huyu binti analo tumaini, analiona tumaini ya kwamba nikitazama naona najiona niko kwenye ile range yangu. Nikitazama ninaona kuna maisha fulani niliyokuwa nikiyaota ninayapata. Kwa hiyo binti anamwacha kijana ambaye amemwona ni choka mbaya, sio kwa sababu ampendi, ni kwa sababu kuna kitu anachokitegemea ambacho anakitafuta, anatamani. Hivi wewe umeishi kama maisha niliyoishi mimi Nyeru, yale maisha ya kwetu yale ya nyumbani yale, afu anakuja jamaa na hela kweli kweli. Na mabinti, Mungu awasaidie sana, mna mitihani migumu. Bwana Yesu asifiwe sana. We kijana wa kiume usimlaumu tu binti kwamba kaniacha, kaniacha. Vaa viatu vyake. Ametoka kwenye maisha, amechoka kama wewe. Sasa siwafundishi mwende mkawaacha, hiyo ni adhabu ya kwako na Mungu wako. Ninachotaka ni kuonyeshe ni kwa nini mtu anaacha hiki anaenda kwenye kitu kingine. Hana maana ya kwamba kile anakichukia, isipokuwa analiona tumaini kwenye kile anachokiendea. Kwa hiyo Petro anaposema ya kwamba tumeacha vyote tumekufuata wewe, inamaanisha anayo imani juu ya Yesu Kristo ya kwamba nikimfuata Yesu Kristo nitapata mara 100 ya kila nilichokiacha huku nilikotoka. Sasa tukirudi kwenye hii Yohana, waraka wa Yohana, twende mstari ule wa 4 pale. Nilikuwa nautaka huu wa 4 kipengele cha mwisho. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kushinda, upate nguvu za kushinda, Inamaanisha nini? Unashinda kila jaribu linalokukandamiza ushindwe kumfuata Mungu kikamilifu. Unapoamua kuyaacha hayo yote na kuamua kumfuata Yesu, inamaanisha kunalo tumaini unaliona kwa Yesu Kristo. Ukishakuwa na imani juu ya huyu Yesu Kristo ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Sasa kuwa mwana wa Mungu kunanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa mwana wa Mungu nikimwamini kunanisaidia nini? Inamaanisha kuna kusaidia wewe kuweza kupata kila kitu ambacho Yesu Kristo alikisema na hata ambacho hajakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kushinda huko ulimwengu ni nini? Ni hiyo imani yetu. Imani tuliyo nayo ndio inayotupa nguvu ya kuweza kushinda kila aina ya jaribu linaloweza kutuzuia tusipokee kitu tunachokitafuta. Unataka uponyaji, imani ulio nayo kwa Yesu Kristo ndio inayoweza kukusaidia kuweza kuupata huo uponyaji unaotaka kutoka kwa Yesu Kristo. Mwalimu wa Sunday School ametufundisha ya kuwa alipokuwa akitafuta haki yake, watu wakawa wakimwambia toa rushwa ili ikusaidie kuweza kupata haki yako. Kwa sababu anayo imani ndani ya Yesu Kristo, akakataa kutoa rushwa. Na anatushuhudia, anasema Mungu amembariki zaidi alivyokuwa akitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yetu ndio inayotupa nguvu ya kushinda ulimwengu. Imani hii inatokana na nini? Inatokana na tumaini tulilo nalo tunapomtazama huyu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Tunapoyageuza macho yetu ya ndani na kusema katika hili jambo nitamtazama Yesu Kristo, katika hii shida niliyo nayo nitamtazama Yesu Kristo. Maandiko yanasema huko ndiko kushinda ulimwengu. Unaweza ukashinda shida ya umaskini pale utakapoamua kumtazama Yesu kama ndiye chanzo cha mapato yako, kama ndiyo chanzo cha mafanikio yako. Unaweza ukaushinda ugonjwa kama utamtazama Yesu Kristo kama ndiyo chanzo cha uzima wako. Unaweza ukaipata amani, ukashinda kila nguvu zinazoondoa amani maishani mwako kama utamtazama Yesu Kristo kuwa yeye ndiye chanzo cha amani yako. Unamtazamaje Yesu Kristo? Ninamtazama kama chanzo cha amani yangu, ninamtazama kama chanzo cha mafanikio yangu, ninamtazama kama chanzo cha kuinuliwa kwangu. Na kwa sababu ninamtazama Yesu Kristo peke yake na nimemwamini ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu, ninaamini ya kuwa vyote vijazavyo dunia ni mali yake, basi ninajua ya kwamba ipo siku Mungu atanipa hiki ninachokitaka, tena kwa kipimo cha mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesema mara 100 ni kipimo cha utoshelevu, na mara 100 inatofautiana. Unajua kila mtu ana mtihani wake. Juzi Mungu akanionyesha kitu. Nikaingia kwenye chumba cha wanafunzi fulani waliokuwa wakifanya mtihani. Alafu nikaanza kuangalia mitihani waliofanya. Mtu aliyefanya vizuri nikamwona ana 18 ya 100. Nikaangalia nikasema huu mtihani ulikuwa mgumu sana au? Wakati ninaangalia mitihani yao nikakuta mtihani, yani ule mtihani kabisa ni wa darasa la pili, darasa la tatu. Tena sasa hivi mitihani mingine nadhani wakina Gwanto wana uwezo wa kuifanya. Nikaona ni mtihani wa kutaja maumbo, wakina Gwakiala, watu wa baby class. Nikaona umbo pale la rectangle, alafu tafuta eneo la rectangle. Sasa huyu mtu alikosaje hili swali? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninajiuliza alikosaje hili swali, Mungu akaniambia ya kuwa kanuni za ulimwengu wa roho ni kama kanuni za hesabu. Mtu asipofuata kanuni, mtu asipojua kanuni na kuifuata, hawezi akapata majibu ya kile anachokitafuta, na kwa sababu hiyo atafeli tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniona ninakokupeleka? Unamwona Mungu anakokupeleka? Nguvu ya kushinda tunaipataje hii nguvu? Kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Tayari tunayo assurance ya kushinda jambo lolote. Tunao uhakika wa kupenya kwenye ukuta wowote ule. Nikiwa na Yesu Kristo nina uhakika, nina uwezo wa kutoboa popote pale ninapotaka kupita. Ndio maana anaposema ya kwamba hiyo imani yetu inatupa kupita popote ambapo tunataka kupita.
Lakini tunapotaka kupita, Mungu anasemaje? Anasema ziko kanuni ambazo mtu hata kama amesoma amefika chuo kikuu, tukimpa hesabu ya kutafuta eneo la mstatili, asipotumia kanuni hiyo hawezi kupata eneo la mstatili. Mungu akaniambia, na kwa sababu hiyo wataendelea kufeli. Kwa sababu gani? Hawafuati kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakakoenda tutakuja tuendelee kujifunza kwa habari ya kanuni. Biblia ni kanuni kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa inategemea na wewe unachokitaka ni kitu gani. Tulijifunza kwa kanuni ya moja ambayo Bartholomayo aliionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni kanuni ya kwamba katikati ya watu 3,000 na zaidi, Bartholomayo alijenereti nguvu ya kupiga kelele zaidi ya watu wote waliokuwa wakimfuata Yesu, na sauti yake ikasikika zaidi ya watu wote. Hiyo ni moja ya kanuni katika ulimwengu wa roho. Pale unapotaka Mungu akupe unachokitaka, ni kanuni. Unaonyeshaje nguvu ya kutafuta unachokitaka? Ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukawa unamfuata Yesu Kristo, ukawa kama wanafunzi wa Yesu. Ni kweli unayo mategemeo makubwa sana, unayo mategemeo mazuri sana, lakini ukitafakari, Yesu anasema ni vigumu kuweza kuyapata hayo unayoyataka na ukaipata mbingu kama unavyodhania. Ukitaka uvipate, ni lazima ukubali kuacha kila kanuni ya kwako binafsi na kuchukua kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejaribu kwa muda mrefu kwa kanuni za kwako, umeona inashindikana. Ni wakati wa kuweka chini kanuni zako na kuzichukua kanuni za Mungu. Inakuhitaji ufuate kanuni za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu Kristo huyo anawaambia wanafunzi wake. Alafu anasema watu hawawashi taa wakaiweka chini ya pishi. Anasema wakiiwasha taa wanaiweka juu ya meza, wanaiweka mahali palipo pa juu, ili ile taa iweze kuangaza, watu waweze kuona ile nuru ambayo iko mahali pale. Anasema kwa habari ya taa na watu. Ndo namaliza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu akiwasha taa haiweki chini ya pishi, anainyanyua, anaiweka mahali patakapoonekana. Mungu amewasha taa ya wokovu ndani yetu. Unadhani anaweza akakuweka chini ya pishi usionekane? Kama tayari unaye Yesu Kristo ndani ya moyo wako, unadhani Mungu anaweza akakubali kuona huyu mtu aliyembeba Yesu Kristo ambaye anayo nguvu ya kushinda ulimwengu? Unadhani Mungu hana akili akakuweka chini ya pishi? Kama wanadamu wakiwasha taa wanaiweka juu ya meza ili iweze kuonekana, si zaidi ya Mungu. Mungu akiachilia neno ndani yako, hawezi akaliacha lile neno likae ndani lijifiche. Hawezi akaiacha hiyo nguvu ikae ndani ijifiche. Ni lazima Mungu atafanya bidii ya kuhakikisha anaitoa hii neno, anakuweka mahali ambapo kila mtu akikuona atasema tumeona taa imewashwa mahali fulani, tunaona nuru imetokea sehemu fulani. Bado hujanielewa. Mungu ameachilia nuru ndani ya moyo wako. Mungu ameachilia neema ya Yesu Kristo ndani yako. Na kwa sababu hiyo Mungu anakutoa sasa kutoka kule ulikofichwa. Kama ni chini ya uvungu, kama ni mahali gani ambapo dunia na ulimwengu ulikuficha usionekane. Mungu anasema, Yesu anasema, wanadamu wakiwasha taa hawaiweki chini ya uvungu, wanaitoa na kuiweka mahali patakapoonekana. Ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba ukimpokea Yesu Kristo unayo nguvu ya kushinda ulimwengu, na hiyo nguvu ni lazima ionekane. Inaonekanaje? Mungu anakutoa kule ulikofichwa, anakupeleka mahali ambapo kila atakayekuona atasema hakika ninamuona Mungu kwenye maisha ya yule mtu. Unahitaji Mungu akuonekanie katika eneo gani? Imani yako umeipeleka sehemu gani? Mungu anasema huko ambako imani yako umeielekeza, nitahakikisha ninakutoa, ninakunyanyua, ninakuweka juu, ili hiyo imani uliyoiweka kwangu iweze kuonekana. Kama mwanadamu Sio mpumbavu kiasi hicho. Mungu hajawahi kuwa mpumbavu hata sekunde. Hawezi akafanya uwekezaji ndani yako na akaacha kuonyesha huo uwekezaji aliyoweka ndani yako. Mungu akifanya investment, ni lazima Mungu, asili yake Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Akifanya uwekezaji anataka asifiwe. Kama tu wanasiasa utasikia, oh, mama kaupiga mwingi, wanamsifia mama. Ni kweli anafanya anavyofanya na kweli anaonekana kwamba amefanya hiki, amefanya hiki, wanaanza kumpromoti, wanasema mama anaupiga mwingi. Unadhani Mungu hapendi hizo sifa? Na Mungu anapenda watu wakikuangalia duniani wanasema, oh, Mungu ameupiga mwingi. Watu wakinicheki Pastor Jonas wanasema, ah, kwa Pastor Jonas Mungu kaupiga mwingi Bwana, maana hakuwa kama jinsi alivyo. Tunaona kuna kitu kipya Mungu amekifanya kwake. Kwa hiyo Mungu anafanya bidii ya kunitoa uvunguni. Mungu anafanya bidii ya kunitoa mahali nilikofichwa. Nini kilichoniweka uvunguni? Mungu anaanza kukiondoa. Mungu anaanza kukitoa. Mungu anaanza kuniweka mahali ambapo panaonekana. Ndivyo Mungu anavyofanya kwa watu wamwaminio Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu sio Mungu wa hasara. Na ndio maana alipoweka talanta kwa wale watu, Yesu Kristo anasemaje? Aliporudi kwenda kuangalia wale watu, akasema, wewe nilikupa talanta, ehe, nionyeshe ulichozalisha. Akasema, ah, sijaweza kufanya kitu, nilijua unavuna usipopanda. Maandiko yanasema yule kabaila, yule tajiri alikasirika. Mungu anakasirika kuona ya kwamba uwekezaji aliyofanya kwako eti watu wanauchukulia poa, eti watu wakikuangalia sema, kameokoka kenyewe kale, siku hizi kanajifanya kalokole, eti kanajifanya kameokoka, mbona tunakaona kako moja mbili tatu. Na kuambia Mungu hawezi kuweka uwekezaji wake alafu ukapotea kwa hasara. Mungu yuko kwenye mchakato wa kuitoa hii taa kutoka uvunguni na kuipeleka mahali pa juu ambapo kila mtu ataiona nuru. Hakuna taa iliyowahi kuwashwa gizani na isionekane. Maandiko yanasemaje? Yesu Kristo anawaambia tena, mji hauwezi ukasitirika kama mji utajengwa juu ya mlima. Yaani mji ukiwekwa mlimani, kila mtu atauona, atasema ule mji tunaona kuna mji. Hata ukiwa ni usiku wa namna gani, ukiwasha taa paa, wanasema kuna mji pale kwenye ule mlima. Mungu anakuchukua, anakuweka kwenye mlima wake, anakuweka kwenye madhabahu yake. Anasemaje? Anasema nakupa huu utumishi ndani yako, ukikubali kuufanya huu utumishi, nitahakikisha nuru yangu inang'aa ndani yako. Huwezi ukakaa jinsi ulivyo kama Mungu yuko ndani yako. Ni lazima Mungu afanye mchakato wa kukutoa chini ya uvungu. Ni lazima Mungu afanye mchakato wa watu kusema Mungu kaupiga mwingi. Wakimwangalia wanasema la, kale kajamaa kalikuwa choka mbaya sana, lakini kwa kweli Mungu kaupiga mwingi. Mungu anataka hizo sifa kwenye maisha yako. Mungu anataka ajivunie wewe. Usijione tu kwamba nipo nipo tu, nipo nipo tu, mimi waga naendaga tu pale kanisani. No, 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 no. Hili neno likawe ni ufunguo katika moyo wako ya kuwa kumbe Mungu ameachilia nuru yake ndani yangu na anataka niinuke na niangaze. Nakumbuka tulikotoka. Neno linasema katika Isaya, inuka, ondoka, uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Na hili ndilo neno ambalo ni nuru yako, ya kwamba Mungu anataka akutoe mahali ulikokuwa, anataka uanze kuangaza. Utakapoanza kuangaza na kuambia watu watamsifia Mungu, anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze. Ikiangaza, watu wanachokiona ni nini? Watu wanayaona matendo mema ya Mungu, wanaanza kumtukuza Mungu Baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kaupiga mwingi kwa Pastor Jonas. Ninachotakiwa kufanya ni kuweza kujua kanuni, nisije nikaingia kwenye mtihani wa baby class nikakutana na umbo la trapeza alafu nikaanza kutumia kanuni ya quadrat. Inaitwaje hiyo? Quadratic equation. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije nikaingia kwenye mtihani wa kujumlisha nikaingia na kanuni za kuzidisha, nitafeli.
Mungu anasemaje? Nataka nikutoe huko chini ya pishi walikokuweka, nataka nikuweke mahali utakakoonekana. Sasa ni kazi yako. Oh, tutajifunza siku nyingine. Natamani nimalize hapa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ananikumbusha, anasema hivi katika ile Mithali, anasema mwanangu, yashike mafundisho ya baba yako, wala usisahau. Anasema yashike mausia ya mama yako, wala usisahau maagizo ya baba yako. Anasema maana katika haya ndipo utakapofanikiwa sana. Inamaanisha kufanikiwa kwako kunatokana na wewe kuweza kushika maagizo ambayo baba yako anayatoa. Baba yako ni nani? Baba yako ni Mungu. Mungu anasema nini juu ya habari ya maisha yako? Anasema nini kwa habari ya shida ulio nayo? Anasema nini? Anasema kama unamwamini Yesu Kristo ya kuwa yeye ni mwana wangu, na imani yako na tumaini lako umeliweka kwako, anasema hiyo ndio nguvu itakayokutoa chini ya pishi na kukuweka mahali ambapo wote watakuona, watasema hakika tunamuona Mungu, tunayaona matendo mema ya Mungu juu ya mtu fulani. Ndivyo watakavyosema kwa habari yetu miaka kadhaa inapokuja. Nikijiangalia mwenyewe najifurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakwambia, kwa naangalia mkanda mmoja walikuwa wanamuita Mfalme Nero kule Roma. Ulikuwa unaonyesha wakati huo wanafunzi wa Yesu wanavyoteswa na utawala wake. Yule bwana, kuna statement moja alitoa mwisho ule mkanda, baada ya kuwatesa sana wanafunzi wale, wengine wakawa wanaliwa na simba, wengine wanachemshwa kwenye mapipa ya mafuta ya lami, wengine wanakatwa vichwa. Alipoenda kukagua zile maiti, akakuta maiti moja imekatwa kichwa, alafu imekenua namna hii inacheka. Akasema, hey, tazama, amekufa lakini anacheka. Na hii ndio nguvu ya kushinda ulimwengu. Hata kama tunaonekana tumekufa, lakini uko uhai ndani yetu. Tunapojitazama wenyewe, wengine wanatutafsiri ya kuwa tumekufa, lakini tukijitazama tunatabasamu, tunakenua meno. Hata kama nakwambia suruali yako umeikunja mara kadhaa, umekondeana, hauna hata namna, umetoboa matundu yote ya mkanda, watu wakikuangalia wanasema hata nguo haipendezi, lakini wewe wakikutazama unatabasamu tu. Wanasema ni kama maskini lakini kana tabasamu, ni kama maskini lakini kana furaha, ni kama maskini lakini kanacheka. Ni kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ndani yetu inaoshinda ulimwengu, inashinda kila aina ya dhiki ambayo inaibuka ndani yetu, alafu inatupa assurance ya kwamba huko tunakoenda ziko baraka Mungu katuandalia. Tunapomtazama Yesu tunasema yeye hajawahi kusema uongo, katika hili nitapata mara 100 hapa duniani na kisha uzima wa milele. Watakaa na nafasi zao, watakuangalia kama vile wamekutesa, lakini wakija kukutazama wanaiona furaha ambayo hawajawahi kuiona maishani mwako. Wataangalia uchumi walio nao ni mzuri. Kuna watu wana hela bwana, kuna watu wamefanikiwa bwana. Ukiwatazama kwa nje unaweza ukawatamani, lakini kumbe huwa wakitulia namna hii, wakikuangalia wanasema kale kajamani kamaskini, lakini mbona kama kana furaha kuliko sisi. Hivi unadhani mtu anayelala baa anayo furaha huyo? Anayela anazungusha meza pale, zungusha zungusha zungusha. Mimi nikiendaga baa jamani, nikiendaga kukaa sehemu za nakulaga kitimoto. Nikimaliza kitimoto nimeshiba, twende nyumbani. Sasa unakuta mtu yuko pale usiku kucha, yuko pale usiku. Hivi kuna furaha gani anayoipata huyu mtu? Alafu sasa dunia jinsi ilivyo ya kijinga sana. Wakituangalia wanasema, eti jamaa anakunywa, eti anakunywa Fanta. Fanta ni tamu, alafu Kvant ni kali. Sasa nani anayeenjoy kwenye maisha? Sasa nikwambie siri hii, wanatutamani lakini hawana nguvu ya kushinda ulimwengu. Kinachotusaidia sisi ni nguvu tulionayo ndani yetu. Nikienda sehemu nina shilingi 10,000, ninaagiza kitimoto nusu shilingi 5,000, ninaagiza ka Grand Malta 3,000, ninaagiza na kasoda kangu au maji yangu, nikichanganya pale nikipiga, nakwambia watu wanakuangalia, eti anakunywa Pepsi, eti anakunywa, lakini moyoni mwake anasema, ila mbona kama mimi vile ninaumia zaidi. Ni vile hawajapata nafasi tu ya kufunguka na kukuambia. Tunayo nguvu ndani yetu ambayo hata kama tunaonekana kwa sasa hatuko vizuri, lakini tukitazama Yesu Kristo, tukimwangalia, tunasema Mara 100 hapa duniani, ameahidi mara 100 hapa duniani. Nakwambia na mimi ninaichuchumilia hiyo mara 100. Namwambia Mungu, hebu subiri kwanza, hata kama ulitaka urudi, Yesu Kristo, tulia kwanza, tulia kwanza Yesu. Ngoja. Sijala bata. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia Mungu, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza mpaka utakaponifanya kuwa imara. Subiri kwanza Mungu wangu. Maana gani? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu namwambia Mungu ya kwamba utakaponifanya niangaze, watu watayaona matendo yako mema, ya kwamba kale tuliko kaona kamechoka choka, tunamuona Mungu amekainua. Mbona kama kanapata favor ya ajabu? Ni kwa sababu ndani iko nguvu inayoshinda ulimwengu. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amini ya kuwa unayo tayari kwa jina la Yesu Kristo. Popote unapopita, lolote unalolipitia, unapokumbuka ya kwamba ninapita kwenye machungu makubwa sana, ndani ya nafsi yako iambie nafsi yako, nafsi yangu sikia, iko nguvu inayoshinda ulimwengu. Hizi ni nguvu za ulimwengu, zinanizuia nisione uzuri wa Kristo, lakini Mungu amekwisha kuwasha taa ndani yangu, hawezi kuniacha chini ya uvungu. Mungu anafanya mchakato wa kunitoa uvunguni na kuniweka mahali pa juu ili niweze kuonekana. Nitakapoangaza Mungu, watu watamsifia, watasemaje? Kaupiga mwingi. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mr. Raymond, tupo. Mungu anaupiga mwingi katika maisha yetu. Watu wataenda kuona na watashuhudia. Na ule mwendo wa mchungaji wangu Raymond akitembea namna hii. Oh, sasa hapo kajaa pesa. Unajua, ngoja nikwambie, juzi nilikuwa natafakari nikasema Mungu nakushukuru sana. Huyu jamaa huyu, simama Mr. Raymond. Najivunia kwake. Unamwona alivyopendeza eh? Huyu jamaa huyu alipigika balaa kama mtumishi. Kuna nyakati alipigika balaa. Alipigika kupita maelezo, nikasema kama hebu njoo amia upande huko wa pili. Sogea, njoo rudi nyumbani. Jamaa aliporudi hapa akaanza kutafuta tafuta ramani, Mungu akafungua akili yake pa. Jamaa akaanza kukomaa. Aisee, sasa hivi ana hela bwana. Unaweza kumuona tu dogo kama anapita vile kama amechoka choka na madumu yake, nakwambia jamaa ana hela bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mabinti mlikuwa mnamchukulia poa jamaa, mimi pasako nakwambia jamaa ana hela. Mungu ameupiga mwingi kwake. Alikuwa akipita hapa mbele, shuhuda yake iliyo kubwa alikuwa anasemaje? Anasema, oh, namshukuru Mungu amenipa wokovu, lakini hajanipa hela. Huu ndio shuhuda yake, au mimi nasema uongo? Alikuwa kila akipita kushukuru anasema namshukuru Mungu amenipa wokovu, lakini bado hela hajanipa. Sasa hivi hela anayo na Mungu anaendelea kupiga mwingi maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachotaka nikwambie, Mungu yuko kwenye mchakato wa kukutoa chini ya uvungu. Watu walipokupiga teke wakakuona kama vile haufai, nakwambia wakati wa Mungu umefika, anakutoa chini ya uvungu, anakuweka mahali ambapo watu wakikutazama watayaona matendo mema ya Mungu, wataanza kumtukuza Mungu, wataanza kumsifia Mungu, wataanza kusema Mungu kaupiga mwingi. Na sisi tutavaa t-shirt zake. Ise tutachapisha na t-shirt. Mungu kaupiga mwingi. Mungu kaupiga mwingi. Kwa nini? Kwa sababu tumeuona wokovu wake, kwa sababu tumeyaona matendo yake, kwa sababu tumeuona uaminifu wake, kwa sababu tumemuona Mungu akitubadilisha. Tusimame. Kumbuka, imani yako iweke kwa Yesu. Na ukishaiweka kwake tayari hiyo nguvu iko ndani yako. Na sasa kinachokupasa kufanya ni kuweza kuzitafuta kanuni katika kila eneo la maisha unayopitia. Iko kanuni katika maandiko. Na kwa kadri unavyoendelea kufika katika nyumba ya Mungu, Mungu ataendelea kukufundisha. Mungu ataendelea kukufundisha. Utakapoweza kufika mahali ya kwamba nuru yako imejaa ndani yako, Mungu atakuweka mahali ambapo kila mtu akikuona atasema hakika namtafuta Mungu wa yule dada, kwa sababu nimemuona Mungu akimuinua, nimemuona Mungu akimbadilisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa nafasi nzuri uliotupa ya kuja uweponi mwako siku ya leo. Ni kwa neema yako tu Mungu wa mbinguni. Ripa mashaka tariantarabasika meki tariabashaka. Hebu kila mmoja nenda shika ukuta. Shika ukuta. Tukijaa kwenye ukuta, wengine mtashika viti. Nataka kufanya jambo moja hapa. Mungu anasema, Mungu anataka kutanua mipaka yetu. Mungu anataka kutupa ongezeko. Na unaposhika ukuta au kiti, unasema natamka ongezeko la nguvu zako Mungu katika nyumba yako. Natamka ongezeko la utukufu wako katika nyumba yako. Natamka ongezeko la baraka zako katika nyumba yako. Natanua mipaka ya nyumba yako. Na kwa kadri unavyoitamkia nyumba ya Mungu, ndivyo Mungu anavyoenda kufanya kwako. Anasema utakieni amani Yerusalemu, maana katika kufanikiwa kwake ndiko na ninyi mnavyofanikiwa. Katika amani yake ndivyo na ninyi mnavyoinuliwa. Mungu, katika jina la Yesu, tumeshika kuta hizi, tumeshika. Hakikisha umeshika hata kiti, usiache kushika kitu. Alafu kiambie natamka ongezeko, natamka ongezeko, ongezeko kwa jina la Yesu, ongezeko la nguvu za Mungu, ongezeko la uwezo wa Mungu, ongezeko la uwepo wa Mungu. Unapotamka hivyo, Mungu anafanya ongezeko kwenye maisha yako. Fanya kwa imani. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, karabo shaka tamanta riapaseke rima sheke temanto rabasaka. Ni wakati wetu Bwana, ni wakati wetu Mungu. Huwezi ukawasha nuru, huwezi ukawasha taa ukaiacha chini ya pishi, huwezi ukawasha taa ukaiacha chini ya pishi. Nao ni muda wetu wa kuonekana kwetu, ni muda wetu Bwana wa kuinuliwa kwetu, ni muda wa maongezeko, ni muda wa baraka zetu. Na unasema itakieni amani Yerusalemu, maana katika amani yake ndiko mnapata amani, katika kufanikiwa kwake ndiko mnafanikiwa. Mungu, kwa jina la Yesu tunatamka ongezeko la nguvu zako katika nyumba yako, ongezeko la uwepo wako katika nyumba yako, ongezeko Bwana. Tunatanua mipaka ya hema yako, tunatanua mipaka ya nyumba yako katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo. Tunatamka ongezeko kila eneo, ongezeko kwa jina la Yesu, ongezeko kwa jina la Yesu. Tunawaita watu kutoka pande zote uliokusudia kuwepo hapa katika majira haya, tunawatoa mahali waliko, tunawaleta kwenye nyumba yako katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo. Na Mungu wa mbinguni, na kwa kadri unavyoongeza watu wako katika nyumba yako, ndivyo unaongeza baraka katika maisha yetu. Ongeza baraka kwenye maisha ya watoto wako, ongeza baraka kwenye maisha yao, shughulika na shida zao, shughulika na mahitaji yao, shughulika na changamoto zao katika jina la Yesu Kristo. Uwafanye imara Bwana, kama wanavyoitakia imara nyumba yako, kama wanavyoitamkia baraka nyumba yako Baba, ukafanya na kuzidi katika nyumba zao, ukafanya na kuzidi katika kazi zao. Wanapotamka ongezeko kwenye kazi yako, ukatamka ongezeko kwenye kazi zao, ukatamka ongezeko kwenye biashara zao, kwenye familia zao, katika jina la Yesu. Mungu, achilia uwezo wako. Wanapotamka nguvu katika nyumba yako, achilia nguvu katika maisha yao, ile nguvu ya kuinuliwa, ile nguvu ya uponyaji, ile nguvu iletayo amani. Uwape Bwana, uwape Bwana, uwape Bwana, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Sifa na heshima ni zako Mungu wa mbinguni, na kubariki peke yako. Asante kwa uaminifu wako. Kama kuna watu wana mahitaji, unahitaji msaada wa Mungu, unaweza ukapita hapa mbele. Hatutakuuliza hitaji ulilo nalo, tutamuita Mungu ambaye umemheshimu na kumwambia kuwa macho yangu yanakutazama wewe. Unaposema hivyo, Mungu anautazama huo moyo na anaenda kufanya maishani mwako. Muamini Mungu ya kuwa hawezi kufanya uwekezaji wa jina la Yesu ndani ya moyo wako alafu akakuacha jinsi ulivyo, akakuacha watu wa kudharau tu, akakuacha watu wa kuchukulia kirahisi.